Tumetoka kuoga.
Kwenye choo hiki.
Ndio.
Anko kabila gani?
Sasa kabila hapa limehusiana na nini?
Nimeuliza wewe kabila gani? Naongea kwa utaratibu, nia na madhumuni tuelewane, tufikie pazuri, mjadiliano uwe mzuri. Wewe kabila gani?
Mimi ni Mhehe.
Watu wa Iringa.
Eh.
Wenyewe mkikataliwa mnajua, unapanda juu ya mti unajitupa hivi unakufa au unajinyonga.
Mimi sijawahi kuonaga kitu kama hiko.
Mnakula wo! Kula mbwa.
Umenitia nini faza?
Yaani mimi swala la kukuita ni maamuzi yangu pale ninapoona desturi, kanuni, taratibu zinavunjwa, mimi lazima niangalie naziweka sawa vipi. Na kwa sababu kwenye nyumba kuna kuwaga na uongozi, kwenye mtaa kuna kuwaga na uongozi, taifa linakuwa na uongozi. Mimi ni kiongozi wa kaya hii, kwa siwezi kuona maadili yanapotoka nikabaki kuyaangalia.
Sasa faza, hapa maadili gani yamepotoka? Kwa sababu mimi hapo naongea lakini sikuelewi.
Wewe hapo una muda gani toka upange?
Na miezi 6.
Ushe kuniona mimi tukio ulilolifanya wewe nimelifanya?
Tukio lipi la kuoga na mpenzi wangu? Mimi huwa sichunguzi mtu. Mimi huwa
Kwa hiyo mimi nakuwa kama nimekuchunguza.
hapana, ila mimi sijaelewa kwa sababu mimi mtu akienda kuoga,
Ila wewe huwezi kuelewa, huwezi kuelewa kwa sababu umeamua kutoelewa. Yaani wewe umeamua kutoelewa na hutaki kueleweshwa. Sasa mimi nataka nikueleweshe kimabavu, kilazima lazima, utaki usitaki utaelewa. Nani amekupa ruhusa ya nyinyi kuoga wawili chooni? Na unajua kabisa kwamba wewe umepanga chumba na matumizi ya choo ni kwenda kuoga, kujisaidia ndogo, kujisaidia kubwa. Kisha sio matumizi ya kuingia double, double, double impact, double.
huyu mwanamke wangu na uwezo kwenda kuoga naye.
Swala sio una uwezo wa kuoga naye ama huna uwezo wa kuoga naye. Unaoga naye wapi na muda gani na mahali gani sahihi pa kuoga naye? Oga naye nyumbani kwako.
Lakini hapa mimi si kwangu kwa sababu
Sio kwako, sio kwako, sio kwako, sio kwako, sio kwako, sio kwako, sio kwako. Sio kwako, sio kwako.
lakini sinalipa kodi.
Kama kodi yako unahisi ni mali kabisa, kodi yako, chukua kodi yako, nenda katengeneze hapo nje chumba chako, ukae na mkeo muoge. Kama kodi yako unahisi ina maana sana. Wewe unalipa shilingi 45,000, unataka unisumbue mimi hapa? 45,000 unapata tofali ngapi? Alafu ni siku 30, nakuachia siku 30 kwa 45,000. Alafu unakaa unanipigia kelele kabisa eti hapa kwangu. Ushakuona mtu anamiliki nyumba kwa 45,000? Nani umemwona anamiliki kabisa eneo kwa 45,000? Nani? Wewe unajua gharama ya nyumba hii? Unajua gharama hii nyumba? Unajua gharama hii nyumba?
Kwa hiyo kosa langu kwenda kuoga.
Swala sio kuoga. Mimi siwezi kuruhusu watu kuwa wachafu. Swala kwa nini unaenda kuoga na mwenzio, alafu mnaenda kuoga choo cha public, alafu mapema yote? Kama ungekuwa mstaarabu ungeangalia time. Hivyo vitu mnatakiwa mfanye usiku wa manane. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo saa hizi, mapema yote saa hizi? Haya, kama na mimi naenda kuoga, haya na mimi naenda kuoga. Haya na mimi natokea sasa, na mimi naenda kuoga. Huoni kama tatizo hapa?
Sasa hapa tatizo liko wapi?
Tatizo lipo, tatizo lipo. Mimi nimeamka nina mudi zangu, sina mudi ya kuoga, kwa hiyo tunalazimishana kuoga. Kwa hiyo tunalazimishana kuoga. Nataka nielewe nani amekupa ruhusa ya wewe kwenda kuoga na mwenzio saa hizi nani? We, subiri, subiri, subiri. Njoo.
Nikimaliza huu au
Sasa hivi nataka niseme nini? Ni ruhusa mtu kwenda kuoga na mwanamke wake saa hizi?
mimi mwanamke sina, sasa nashindwa kuelewa.
Huyu baba kamchukua mwanamke wake wameenda kuoga saa hizi.
Yaani umesikia huyu hajakuelezea mapema. Hajakuelezea vizuri. Mimi nimeenda kuoga na mpenzi wangu ambaye nakaa naye ndani. Tumeenda kuoga wote. Haya, tatizo liko wapi?
Hapo hamna tatizo.
Tatizo lipo, hamna tatizo vipi?
Tatizo lipo ndio. Wewe kwa nini unaoga na mpenzi wako?
Tatizo lipo. Tatizo lipo. Saizi. Unaoga saizi?
Yaani hapo.
Unaoga saizi?
Ngoja niweke ndoo kwanza huko.
Sasa ni yani tatizo hapa ni yani kitu nilichokosea mimi ni yani mimi ni nyinyi nawakosea kitu gani nikioga na mpenzi wangu sasa?
Alafu usiseme nyinyi. Nyinyi nani? Nyinyi nani? Mimi Father House. Sema Father House.
Sawa Father House. Mimi nakukosea kitu gani?
Sio nyinyi. Unanikosea na sio kunikosea mimi, unaikosea mpaka nyumba, sheria na taratibu.
Yaani mmekuwa wengi, mmeenda mmeoga humu. Kwa hiyo mmekuwa mnaongeza vitu. Kalo hili linaweza likawa linajaa.
Safi, safi, exactly, exactly.
Kwa sababu vitu si vinaingia viwili viwili. Kwa hairuhusiwi.
Na kwa nini unaoga na mwanamke wako mapema namna hii? Yaani mimi swala langu mapema namna hii, unataka kuwaonyesha watu wewe ni shaitani. Awe mbondei, awe mdigo.
Sema kama ni mpenzi wake inaweza ikawa sahihi. Ujue kimahusiano kuoga na mwenza wako inakuwa kama
Ni sahihi. Yaani hiyo itakuwa iko sawa. Hamna tatizo lolote hapo. Ila sema labda tu inawezekana kwa sababu nyinyi hamna. Yaani nyinyi kwa sababu hamna.
Nyinyi nani?
Yaani Father House labda kwa sababu za
Nilichogundua nyinyi mnanifundisha mimi. Geuka hivi. Nyinyi mnanifundisha mimi jinsi ya kuishi. Nyinyi wawili. Geuka hivi. Mnanifundisha mimi jinsi ya kuishi. Kwa hiyo mimi nawaonea nyinyi wivu.
Yaani issue sio wivu.
Huyu ndo ana mtu.
Hadi wewe umesema sahihi. Wewe umesema sahihi sasa hivi hapa.
Yaani kimahusiano.
Yaani
Sahihi. Si ndio umesema? Wewe si ndio umesema sahihi?
Mimi na yule si mwili mmoja, yaani mwili mmoja maana ya.
hawa mwili mmoja.
Basi sasa mimi niseme hivi, mimi hapa nimekupangisha wewe, mwili mwingine si hujui. Hapa unahama.
Sasa issue kwa yani kwa sababu ya kuoga na mpenzi wangu tu hivi.
Swala sio kuoga. Yaani mimi sijakataza mtu kuoga.
Yaani
Mimi nilichokikataza naona mmekiuka utaratibu.
Eti
Hata huyu ataama. Huyu anaama. Huyu anashindwa kusimamia haki. Anashindwa kuwa upande wa haki. Mimi ninachosema ni hivi, sijakataza watu kuwa wasafi. Usafi wako unaupambaniaje? Kuoga wawili sikatazi, angalia muda. Angalia muda. Wengine jamani, umri umeenda, tusilazimishane kuoga mapema namna hii. Mnaogaje watu wawili wakati unakaa na watu wengi?
yaani ushawishi, yaani wewe unakuwa na ushawishi hujui tu. Poni haki tu kumwa.
Wewe unaama. Wewe unaama. Nyinyi mimi wewe unashindwa kusimamia kwenye haki.
Mimi tena nimefanyaje? Mimi si ndo maana nipo upande huu, ndo maana naambia huu sio vizuri kuoga na mtu wake mda kama huu.
Kufanyaje? Lakini kikawaida kawaida mahusiano kuoga wawili
Kikawaida hapo kidogo.
Kidogo na yaani sio kidogo, yaani inaruhusiwa.
unaama.
Toka nimesema mimi.
Wewe unaama. Na wewe kama unaonekana mimi kwanza umeona. Haya wote sisi tuko na fulana.
Basi mimi
Huyu anatembea hivi kwenye nyumba ya mtu.
Sasa nimetoka kuoga.
Nyumba ya mtu anatembea kifua wazi.
yaani unaonyesha maungo.
Haya ili ionekane nini? Ili ionekane nini?
Kwa hiyo mimi nikienda kuoga na shati sasa.
Wewe anko nenda. Mimi nitakuletea karatasi yako, nenda.
Mimi niwaache tu nifanye haja zangu
Wewe njoo anko nenda. Nenda. Wewe njoo rudi hapa.
Ni haja ndogo tu. Mimi sio kama naoga nafanya nini, haja ndogo tu hapo. Naimaliza chap. Yaani anaonyesha maungo yake kabisa, yani unajua watu wa gym, watu wa fitness hao. Kuna kitu unakuwa anakitafuta. Kitu unakuwa anakitafuta.
Wewe kuna muda mimi nakuoneaga huruma sana. Ila wewe unachoniboa mimi sio mkweli, hausimamii haki.
Mimi nipo kwenye haki baba.
Haupo kwenye haki. Ungekuwa kwenye haki tungemwelekeza wote hapa, anko anachokifanya sio vizuri. Yeye humu ndani ndo ana mke peke yake. Kwa nini waoge mapema namna hii?
Ndio. Simemwambia hapa.
Hujamwambia wewe, umesema inafaa, we ama. Bora abaki anko, wewe unaama. Wewe unaama.
Mbona anafanya hivyo bwana?
Kweli unaama.
Usikia Father House. Yaani mimi nilivyo si kama wewe.
Nishawishi, nishawishi.
Mimi kama wewe. Wote.
Wewe sio kama mimi. Mimi nina nyumba, wewe umepanga, hatufanani. Umeona nalo hilo umekosea, naama. Je, ama.
Sasa kosa langu liko wapi?